Lakini mtatamani kuona kwamba labda mtatamani kujua kwamba baada ya kuwekewa mapingamizi matatu jana, ikiwemo serikali yenyewe kuniwekea mapingamizi, lakini ukiangalia hata wagombea wengine ambao waliweka mapingamizi ni kama mapingamizi yalikuwa yanafanana. Mapingamizi yote ya kufanana ni kama yameandikwa tu na mtu mmoja, na maamuzi ya tume yaliyotolewa. Sasa kwa maamuzi ya tume yaliyotolewa nitayatolea ufafanuzi baadaye. Nitatoa msimamo wangu juu ya yale yaliyotokea, lakini nataka kuambia kwamba wananchi wote wanaofuatilia wawe na utulivu. Tutachukua hatua na nitachukua hatua ambazo zitaendelea kuhakikisha kwamba demokrasia ya nchi yetu haiwezi kuchezewa kwa namna yoyote na mtu yoyote, na wala nchi yetu haiwezi kubinafsishwa kwa namna yoyote na mtu yoyote. Kwa hiyo nitatoa msimamo huo muda baadaye, baada ya kutafakari mambo yote yaliyotokea, kwa sababu hata uamuzi wa tume umenikuta nikiwa humu mahakamani, na mimi ilikuwa ni lazima nimalize hii kazi ngumu niliyokuwa nayo ya kuja kusikiliza hii kesi ya mwenyekiti wa chama cha Chadema. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi ndio naondoka hapa, baada ya muda mfupi statement yangu na msimamo wangu juu ya jambo hili nitautoa, lakini hautakuwa msimamo wa kurudi nyuma, utakuwa ni msimamo wa kusonga mbele kuhakikisha kwamba demokrasia ya nchi yetu, mtu yoyote yule ambaye anataka kujificha nyuma ya kapeti kwa ajili ya kuliingiza taifa letu kwenye matatizo makubwa, hatutakubaliana na hilo. Kwa hiyo mtapata taarifa na mtajua hatua zinazofuata ni zipi baada ya haya yaliyotokea.
Swali kidogo, Mheshimiwa Mpina. Kuna vile vipeperushi ambavyo vinasambaa kutoka Kigoma ambavyo vina mgombea wa rais, mgombea wa CCM, lakini chini yake kuna mgombea Zitto Kabwe. Kumekuwa vikileta taharuki mtandaoni, vikimaanisha kwamba kuna labda Steve na kuna nyumba, kuna kitu kinaendelea, ndio maana hela inafanyika. Labda wewe ulivyoona hizo vipeperushi una mtazamo gani kuhusiana na hayo?
Siwezi kulitolea comment yoyote jambo hilo, kwa sababu swala unapoliona kwenye mtandao huwezi kujua mmiliki wa hiyo nyaraka au hiyo document ni nani. Kwa hiyo huwezi uka accuse chochote mtu yoyote, kwa sababu huwezi kujua owner wa hilo jambo ni nani. Ndio hivyo tunavyoweza kusema. Kwa hiyo hiyo unayosema mimi na mimi nimeona, lakini siwezi kuzungumza chochote kwa sababu siwezi kujua owner wa hiyo nyaraka au owner wa hicho kipeperushi ni nani na kimeletwa kwa ajili ya nini. Siwezi kutolea ufafanuzi wowote katika hilo.
Hamuoni kwamba inawadhoofisha nyie jitihada zenu?
Hauwezi kusema inazorotesha. Yaani haiwezekani nyaraka yoyote ikisirculate kwenye mitandao inazorotesha. Huwezi ukasema hivyo kwamba nyaraka yoyote ambayo ikitoka kwenye mtandao, kwa hiyo ikitoka hii, ikitoka hii, ikitoka hii inazorotesha. Huwezi kusema hivyo.